Sisi hatutashabikia ujinga.
Ukabila ndio tatizo letu kubwa hapa Kenya, na kwa sababu ya ukabila imekuwa hatuwezi pata maendeleo na hatuwezi pata deliverance. Mwakumbuka watu wa Mombasa mulipolipwa 25th of June, kina Abdulswamad wakatoa pesa na vijana wakiwa na Minister of Mining na business tycoon wengine, watu wakaenda katika barabara, vijana wetu watatu wakakufa Mombasa. Wao wakapata viti wakaenda mbele. Baadaye Madam Zamzam na wengine walikuja katika TV wakatuambia pia sisi tunashukuru Mombasa kuwa tumepata mtu wetu amewekwa kama Minister of Mining. Tunashukuru Coast Region tumepata watu wetu kina Mvurya, kina nani, tumepata watu wetu. Sasa leo naomba nikuulize swali. Tangu tumpate Minister of Mining ambaye ni mtu wetu, ni nini ambacho tunaweza jivunia sasa tukasema Minister of Mining ametuletea kama mtu wetu? Kwa sababu kitu chaitwa mtu wetu kimetuharibia sana. Mpaka sasa ni kipi tumepata kama mtu wetu? Sisi huku kwetu kuna barabara inasimamiwa na World Bank ambaye ndo msimamizi mkubwa akishirikiana na ile NGO ya kuibia wananchi pesa inaitwa Kemsfed. Wame milioni 400 zimeenda, hakuna fish landing wala nini. Hiyo ndio kazi ya Minister of Mining. Na naomba nikuulize swali moja kama Mkenya na kama Mpwani. Wewe si mwanasiasa na wewe si kichuuzi. Naomba nikuulize tu swali. Tuweke ukabila kando. Naomba nikuulize, kosa la Mohamed Ali ni lipi alilotukosea sisi wa Pwani mpaka tuwe tutamtukana, mpaka tuseme hana maana? Naomba ucomment below useme kwa nini Mohamed Ali ni mbaya. Weka ukabila kando, weka mambo mengine kando. Nieleze tu Mohamed Ali ametukosea nini sisi kama Wapwani? Wachana na mambo ya vichuuzi wa kina Saido, vichuuzi wa kina nani hao tunajua wana kampeni ya kina Saido. Wachana na vichuuzi wa Minister of Mining, wachana na vichuuzi wa Madam Zamzam, wachana na vichuuzi wa kina Machele na hao wengine. Nazungumza na nyinyi kama Wapwani. Wewe mahali umekaa, weka ukabila kando. Sote pasipoti yetu ni ya blue, kitambulisho chetu ni kimoja, sote ni Wakenya. Naomba useme comment below, Mohamed Ali alitukosea nini sisi kama Wapwani? Na kama kweli Minister of Mining ni kiongozi wa kutakia watu mazuri, wakiwa na kina Alpha na wengine, ni nini wakinawafanya wakosane na Mohamed Ali, wapigane kupita maelezo? Ni makosa gani Mohamed Ali alimkosea Minister of Mining? Na hivi vita vao wao baina ya Mohamed Ali na Joho family vinatuhusu nini kama sisi wa Pwani? Naomba mjiulize tu hivyo vita vao. Leo ukisimamishwa useme Mohamed Ali aliua mtoto wa hii familia, Mohamed Ali alifanya hivi na ndio maana sisi hatumtaki. Give me a concrete, something concrete ambacho Mohamed Ali alitufanyia hapa sisi Mombasa. Ukabila mbaya ndugu zangu, na kila siku nawaambia Wakikuyu walio wako serikalini kina Ichung'wah, Aden Duale aliyo yuko kitini huko, kina Noordin Haji dhulma wanazofanya, kina Mohamed Amin dhulma wanazofanya wakiabduct watoto wetu wakiwaua. Mohamed Amin siye yule Msomali yuko pale Marikiti. Mohamed Amin siye yule Msomali ambaye ni jirani yangu. Noordin Haji siye yule Msomali ambaye ni jirani yangu. Huyu MP wa Nyali ambaye ni Mborana na Mkikuyu siye yule Mkikuyu ambaye ni jirani yangu. Wakenya tuacheni ukabila. Tunachukia watu kupita kiasi, na tunachukia watu kwa sababu ya mtu wetu, na mtu wetu wenyewe tunamtetea, tuchukie mtu hatusaidii na kitu. Na hapa hapa utaona watu wakiniambia mimi nimepatiwa kitu na Mohamed Ali, it is fine. That is your opinion, you are entitled to it.
Lakini mimi nikifika Nyali, nikichukua kitabu na kalamu, nikifanya research, naona every barabara cabro tick, education tick, ofisi za mapolisi tick, library tick. The only sub county ambayo iko na library ambayo hiyo county inaweza tumia, Nyali, tick. Nikiangalia barabara ya Links Road ilikuwa ni mbaya, akaenda akalobby, akaenda kwa Minister of Roads akaleta 46 million ya kujenga hiyo barabara, tick. Abdulswamad akakalia hiyo pesa, kama unavyomjua amebanwa between something kama zile vitu, hiyo pesa mpaka leo hajatoa, akatengeza Links Road. Lakini Mohamed Ali alienda akaleta pesa na amesema paruanja, mimi nilileta pesa, pesa ikakuja katika akaunti ya kaunti itengeze nini barabara ya Links Road. Abdulswamad na mataikuni wenzake wamekula hapo hivyo. Mohamed Ali tick. Chuki ingine sisi na Mohamed Ali tu inatoka wapi? Naomba mtuambie. Na huyu wenu ambaye mnampenda, niambie wewe leo, you want to be a politician and you want mentorship, eh? Kweli kuna mapolitician wameteleza, mambo yao si mazuri kama kina Amason Kingi, kina nani, wamekula kupita kiasi. Lakini leo nikikaa chini na Amason Kingi nimwambie Amason Kingi, my brother, I want to go to politics. How can you tell me what mentorship can you give it to me? Amason Kingi is a man of substance. Atakaa na wewe chini akwambie, Batuli, mimi nishaharibu upande wangu, nilikanyaga mavi, lakini if you want to be successful, fanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha, na usikanyage hapa na hapa, kwa sababu utaishia hapa. Leo nataka nikuulize swali. If you are provided with time and a chance, ukae chini na Ali Hassan Joho, you want mentorship from Ali Hassan Joho, tell me what mentorship Ali Hassan Joho can give you as a new politician coming to politics. Rigging, looting, kibri. Because when you look at that Minister of Mining, there is nothing you are going to pick out of that man and put it in your backyard that can help you in future. The only thing you are going to pick from there, if you want to be rogue like him, it can lead you somewhere. But in governance, Ali Hassan Joho does not understand governance. In leadership, he knows nothing about leadership. Now, I want you to get down on my comment. Niambie ni nini Mohamed Ali alitukosea sisi watu wa Mombasa, na pengine tutamwomba msamaha. Just because he's a Kikuyu and a Borana. Hayo tu ndio makosa yake. Na is a best performer as an MP in this county. Eh? Niambieni mtu wetu inatusaidia na nini? Saa hizi Wakale ndio wanatawala, Wakale. Wale Wakale wako Lokichogio, huko Sugoi. Haununui mkate kama mimi. Hauteseki kama mimi. Hospitali zenu mkienda zina madawa. Barabara zenu zina pothole hazina. Mtu wangu anakusaidia na nini? Watu wa Nyanza, mumekuwa na Raila since 1992, tangu alipotaka kuunseat babake. Leo kuna kitu mnaweza kaa chini museme mtu wetu Raila ametufanyia? Kenyans, kitu inaitwa mtu wetu haitusaidii. Na kama kuna kitu tunafaa tuondoshe ni mtu wetu. Come 2027 inafaa tupigie watu kura, sio mtu wetu. Kenya ni ya 46 tribes. Na those tribes, they have to lead across Kenya. Hii story tunaletewa narrative na watu hapa tukiambiwa Wakikuyu ndio wabaya. My friend, excuse me. We are not going to hate Kikuyus because mnasema ati wao ndio wabaya, while kila county imepatiwa allocation. Kuna maministers. Mbona hao maminister hawajawahi push wakaleta deliverance katika kaunti zenu? But when they fail to deliver, wanakuja wanasimama katika podium kama kina Sarai, ile chromosomes ambayo ijielewi. Kikuyu, they are jealousy. For the first time they have seen that we have a minister of mining. We have sijui kina Mvurya and they don't like us. What have you done as a senator? Ulikuwa ukienda huko, ukienda huku na mengine usitufanye tukayazungumza. Why do we hate Mohamed Ali? We need to know. Is it because he's a Borana in Kikuyu?
Has he never performed? Is the best we have.